Mtazamaji wa PMTV2, mambo vipi? Nikukaribishe katika update zetu ambapo wiki hii kulikuwa kuna matukio mengi sana na pia mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku Wakristo wakiwa wanaendelea na mfungo wa Kwaresma. Basi sisi tunasema kwamba asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu, lakini pia kwenye vichwa ambavyo vimegonga sana matukio hivi sasa ni Diamondplatnumz kuwa mfalme wa stream East Africa na South Africa. Unaambiwa kwamba Diamondplatnumz ameendelea kuthibitisha kuwa yeye ndiye mfalme wa muziki wa Afrika Mashariki na Kusini kwa ujumla baada ya kufikisha stream zaidi ya milioni 500 kwenye mtandao wa kusikiliza muziki wa Boomplay. Najua unajiuliza sana kama stream ndo nini? Stream maana yake ni wale watu ambao wanafuatilia muziki wako, wale ambao wana download, wale ambao wana play online na kushare baadhi ya kazi zako. Sasa unaambiwa kwa rekodi hii Diamondplatnumz amekuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki na Kusini kufikia hatua hii kubwa, akizidi kuthibitisha nguvu zake kwenye muziki wa Afrika na kimataifa. Safari yake ya muziki imekuwa na mafanikio makubwa sana, na idadi hii ya streams ni ishara ya jinsi mashabiki wake walivyoungana, wanavyomuunga mkono kwenye kazi zake. Sasa na kwa kila wimbo anaotoa, Diamondplatnumz ameendelea kuweka historia mpya kwa kupata wasikilizaji wengi zaidi na ndani ya muda mfupi. Tukianzia kuanzia Nenda Kamwambie mpaka Komasava na baadhi ya kazi ambazo amezifanya zikiwa nje ya nchi, akishirikisha wasanii wakubwa kama wakina Rick Ross, wakina Jason Derulo, ma DJ wakubwa nchini South Africa. Mziki wake wa Afrobeat akichanganya mapiano, huku akiwa tena kwenye mziki wa Kiswahili tunasema kama singeli, na vile vile hata mwambao wa Pwani alioimba na mama mkwe wake wa sasa hivi Khadija Kopa. Ehe, hizo zote ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana. Lakini ukija tena kwa upande wa performance, Diamondplatnumz amekuwa akimiliki jukwaa ipasavyo wakati tu anafanya show zake, ikiwa ni hapa Bongo au nje ya Bongo. Na huu wimbo tunasema na huu ndio udhibitisho tosha kuwa Diamondplatnumz ni msanii anayekuwa na wasikilizaji wengi zaidi kutoka Afrika Mashariki na Kusini. Ninachokitegemea hivi sasa kwamba wasanii wa kibongo wafunguke, lakini pia wajiongeze, watie hamasa kubwa katika kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Tunategemea kumuona King Kiba, tunategemea kumuona Chino, Rayvanny, Mbosso wakiwa wanashikilia hizi rekodi kama anavyoshikilia Diamondplatnumz. Jina langu ni Teddy Allen, hii ni PMTV2 update. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia PMTV2. Like, share, comment, lakini pia tunakushukuru kwa kuwa unaendelea kuwa mdau wetu. Share content zetu katika magrupu ya WhatsApp, lakini usisahau kutufuatilia kule Instagram kama PMTV2_.